De mariage, d'être avec nous depuis le début jusqu'à la fin. Père, nous croyons que ce sera ainsi parce que
Niko nataka nikumbushe kwamba événement yetu itakuwa plastiki budogo budogo tellement kitu hivyo kukaa chini inaweza kutuma unajisikia unachoka. Endelea. Kunaweza kuwa maoccasion zenye unaweza kufaciliter mtu mwingine ina vitu vinapita sans problème. C'est pourquoi ma retraite kama hizi zisiishie hapa. Hii yenye tumea fikiri unaweza kusimama na kupinga mkono, tunawapigia. Merci beaucoup, merci beaucoup. Merci beaucoup. Frère, madame ya kusimama. Angalia anatoka. Merci beaucoup. C'est bon. Ok, tunakwenda aussi na couple ya frère Kongwa, si yaona présence yake hapa. Espérons que yuko njiani atafika. Tunakaribisha couple ya frère Ferouz. Frère Ferouz, géographiquement célibataire. Tupigie mikono bandugu. Circonstance, kuko ma circonstances za maisha zinafanyaka vile, kazi, voyage, mambo kadhalika yanaweza kuséparer couple. Gillardo, tunapigia mikono. Tunapigia mikono couple Kitoko, couple Kitoko. Mama wa bien, papa wa bien, merci beaucoup. Tuna salue aussi présence ya couple Selemani. Tatu ukiweza hata ine vile. Merci beaucoup. Musique, musique DJ s'il vous plaît. Ni vipi kidogo kidogo vile tunasalimia kidogo. Merci beaucoup. Na unampatia katabasamu kamzuri. Kasurire. Kitu bure ile, kitu bure, kasurire. Merci beaucoup. Merci beaucoup. C'est bon, c'est bon, c'est bon. Merci beaucoup. Ninaona mambo yako mazuri, c'est bon. Nika retrouvaille. J'avais dit la musique DJ, la musique. Merci beaucoup.
Mwacha awe peke yake, akamfanyia msaidizi, akamfanyia msaidizi wa kufanana naye, nyama yake katika nyama zake, mfupa wake kati mifupa yake, nyama yake katika.
Chers couples, honorables invités, nous voudrions avant tout propos souhaiter une chaleureuse bienvenue à tous les participants à cette cérémonie. Nous remercions tout particulièrement tous les couples qui composent cette famille. Sincère merci pour l'intérêt que vous témoignez à cette famille Alojoy, c'est-à-dire couple PapaAloise et Mama Furaha Joyce. Nous saluons la présence des autres couples qui ont accepté de partager avec nous ce moment de solidarité et de foi en Jésus-Christ. Votre présence symbolise et exprime votre attachement à notre grande famille. Merci à tous le couple d'avoir choisi la famille Aloïse Furaha. Toute notre famille est honorée et sensible à cette marque de considération dont elle est l'objet. Nous exprimons notre profonde et sincère gratitude. Mesdames et messieurs, honorés couples invités, nous sommes une famille de 14 couples nés biologiquement dans les différentes familles, mais parrainés toutes par le couple Alojoy. Mesdames et messieurs, couples honorés invités, Le message que nous souhaitons vous passer ce jour est celui de saluer votre vitalité et le combat que vous menez pour être des familles dignes, plus intègres, où l'amour et le pardon se réservent comme la devise. Notre
Mu 2015 ilikuwa le 21 février, ni couple ya Papa Denis, couple ya Papa Guido na Mama Neema, wanaweza kusimama.
Shangilia mzuri, shangilia mzuri. Couple ile. Merci beaucoup.
Unaona pale ni Mama Neema na ule ana represente kaka yake mkubwa yake, anaenda na tafuta maisha, haiko hapa karibu. Tukasema hivyo, huyu mdogo wako mwenye atafanya mali. Ni couple ya Papa Denis na Mama Rosette. Denis Rose ndio tunaitaka ile couple. Mnaweza simama wawaone. Ni hawa watoto wangu.
C'est bon, c'est bon.
Na huyu mama unamuona hapa, simama mama yangu. Mtoto wake akasema sitapanga mwingine, nitapanga Papa Aloise. Mtoto wake wanamuita Aloise, wanamtaka Mama Aloise. Bebe Alo. Asante sana papa, mwikale chini. Couple ya pili, ya tatu ni ya Papa Nyerere na Mama Giselle. Nyereji, couple Nyereji. Nilisahau kusema engineer, utanisamea juu. Atana doctor, TDR engineer. Couple ya kufata ni ya Papa Gustave na Mama Ange, wanaita couple Gistange. Couple Gistange.
Très bon, très bon. Ça marche.
Couple ya kufata ni ya Papa Gaston. Papa Gaston zoa position zoa ta. Papa Gaston na Mama Eliza. Couple Gastel. Couple Gastel. Ndio hiyo.
Mikono, mikono, shangilia, c'est bon. Merci beaucoup.
Asante sana. Couple ya kufata ni ya Papa Pacifique na Mama Peri, banaita couple Patient. Kwa mahali ya maisha wanatumikia Bukavu, awiko tayari hapa. Me kisha ile couple ya kufata ni couple Sadia, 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 Sadia joa position. Couple ya Salomo na Diane. Pale mnaona
Merci beaucoup.
Mfalme Salomo na Mama Justine.
Mnapendeza, mnapendeza, c'est bon.
Couple GG, couple GG, couple nafasi. Couple ya kufata ni couple Fabi ya Papa Fabien na Mama Bijou. Tunashukuru sana. Siba myomba yake na bibi alifariki na batazika leo. Ndio couple zenye zinakosa hapa. Donc Mungu ametubariki. Couple Mita Kaeba ni pastere wa kanisa ya Eseke iko Katanga. Ayo couple nayo haikuwa hapa, jua alikutoa naye mashughuli ya kanisa, sisi tu biko najenga kule. Ndio couple ya kufuata. Kwa hiyo enye nitasema kwa sababu nilisema sitarudia tena.
Ninayo furaha sana na ninawashukuru sana kwa watu wote ambao tumeita katika hii seremoni yetu. Mungu awabariki sana. Ninaweza sema kwamba sisi hatuko spesial sana kwa kuwa na watoto kama na hawa, lakini ni kwa neema ya Mungu tu ndio maana mnatuona jinsi tulivyo. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana kwa hii neema yake, na tunawashukuru vile vile kwa kufika kwa hii mwaliko. Haiko kupoteza wakati, lakini kila ambacho mtakipokea hapa kitatusaidia sote, paske safari ngali mrefu. Ndio kisi wanatuambia katika ndoa, safari iko ndefu, alafu inaomba watu wapate maisha marefu na kupata mashauri mengi kusudi tupate kumonte maeskalier na kuweza katika vita vyote. Wanasema maisha ya ndoa ikiwa ni asubuhi, tunakamata mfano wa jua. Jua inapochomoza kule asubuhi, kila mtu anakuwa na bezo ya jua.
Na ikifika kama hivi 12h, naona tunaweka matante hapa kukimbia jua. Ndio jinsi maisha ya ndoa ilivyo. Tunaanza kabisa vizuri, lakini kuna wakati tu maisha itakuwa mbonde tu, hapana. Unapanda milima na unashuka. Sasa kama ukipanda milima ona mashauri, hapo utaangusha kazi. Kwa hiyo tupende mafundisho ya ndoa kusudi ndoa zetu ziwe za mfano na ziwe na mwenendo bora. Aksanti na Mungu awabariki sana. Amen.
Merci beaucoup. Merci beaucoup. Ni kusema kwamba tutaenda kuchauffer mikono yetu. Una chauffé, j'ai pas encore dit de le faire. Ingali expliquer. Una chauffé mikono, una chauffé. Et je vais dire kazi tu kuchauffer mikono inasaidia hata kusante. Chauffer mikono. Merci beaucoup. Alors on applaudit une fois pas. Encore deux fois. Très bien, merci beaucoup. Vous êtes fantastique. Merci beaucoup. Présentement, ninataka kusema kwamba nina féliciter sana kwa présence yenu.
Ni mfanyakazi pale kwa hospitali ya MSF ya Leta. Niko accompagné na bibi yangu, jina yake Julie Kavira Kivati. Ni muda mrefu tuko pamoja na kiwaza ni miaka 5 sasa. Kama nimesahau mke wangu anaweza akanikumbusha. Tuna watoto wawili, mmoja ana miaka 5 na mwingine ana mwaka na miezi 7. Tunaishi sio kwa furaha zaidi, lakini tunapambana na maisha, tuko pamoja. Kusema jinsi tulikutana ni historia ndefu ndefu kasa, kwa sababu kwenye tulitoka ni mbali sana.
Vraiment. Intéressant.
Sawa gisi mnaweza mkaona hapa, mke wangu yeye sio Mbembe, lakini mimi ni Mbembe kabisa wa baba na mama, na kwenye nilimtoa ni mbali, na akakubali kunifata huku kwenye hana mjomba, hana ndugu, hana kaka, hana dada, ni kwa sababu ya mapenzi.
Vraiment. Vraiment. Bandugu, simushangilie hata ile mapenzi basi, ile mapenzi. Ndio tushangilie. Merci beaucoup. C'est bon.
Bon, naweza ni le moment où nilikuwa je crois mu troisième graduat en médecine, tulikuwa dans une fête, nilikuwa nikikaa nikivaa tu hivi hivi tu. Sasa mke wangu alikuwa akiniangalia angalia, nikaenda chooni akanifata, akaniambia ananipenda.
Pale ndio mwanze sikia, pale ndio mwanze sikia. Shangilia ile mapenzi bandugu. S'il vous plaît, s'il vous plaît. Bandugu. Unaona mapenzi haikuwaki na frontière. Haikuwa na frontière ase il faut twende mu cabaret ya mzuri, il faut twende mu hoteli ya luxe, ah ah. Il faut nikuwe na gari, ah hapana. Mu makwentare vitu vinaenda. Vraiment, c'est très bon. Merci beaucoup.
Sasa mwiyo fête tulikuwa watu wengi, mimi nikasikia, nikamwambia nasikia, nikabunda kidogo, nikatia kafyeri kidogo, kwa sababu wale époque wa étudiant médecine wanakuwaka na kakiburi kidogo tofauti na wadada wengine. Sasa ilipofikia muda kidogo hivi usiku usiku, nikaona akakuja kuniambia tucheze kidogo. Mimi nikamwambia iweje wewe mtu haujui uanze ukacheza naye? Bon, nikasema naikubali. Tukacheza kidogo na dada yake na wengine, na hapo ndio ilikuwa mara ya kwanza, na akaanza kuchukua namba yangu ya simu kuangalia nani ananiita. Mimi nasema wivu unaanza leo leo hii, si vitu ya hatari. Na ni kuanzia hiyo siku ndiyo mapenzi yetu iliendelea, kwa sababu kuna watu wengi wakupenda kuwa pamoja kwa kufatana maneno ya ukabila, maneno mengine mengine ambapo ilikuwa vikwazo, lakini tulishinda na mpaka sasa tuko pamoja na Mungu apewe sifa.
Ndio.
Asante sana.
Ameshangilia hiyo couple ya Frère John.
Yesu na ye epai na yo nayenga moko te.
Merci beaucoup, s'il vous plaît. La conjointe peut aussi parler donc quelque chose comme ça. Merci.
Merci beaucoup.
Asante.
Vraiment nafurahi sana kwa hii circonstance.
Merci.
Inatusaidia kwa approfondir tena connaissance ku matière ya couple, ya vie conjugale.
Vraiment.
Nitaweza sema mingi, anasema bongo.
Ndi. Ndugu mnaanza sikia.
Yesu na ye epai na yo ayenga moko te.
Ça c'est bon, c'est bon. Merci. Bon, unaona vitu vinaanza kupasuka hapa. Ah, mimi sipendi matomate nipasukie hapa. Merci beaucoup. On y va. On y va la sœur.
Anasema bongo pourquoi? Parce que mwanamke haezi enda tongoza mwanaume. Vraiment c'est difficile kwa maisha yetu ya jeunesse ya leo. Ce que je peux dire ni kweli tulikuwa ku masomo sie bote, ye comme étranger, nitamuita étranger parce que alitoka mbali akaenda kwetu. Tulikuwa ku Unikis, njo Kisangani njo kwetu, yeye comme huku wa Sud Kivu. Tulikutanana, tulikuwa ku home, alikuwa ku home ya ba étudiant wanaita Boyoma 2 na mimi nilikuwa ku Boyoma 1. Kulikuwa kweli fête, kulikuwa fête, ilikuwa retrouvaille ya ba étudiant ba home Boyoma 2 na Boyoma 1. Maintenant yeye alikuwa tellement aliniona kama naingia, akadirijaka ule protocole, akamsignale ona ule fille umulete hapa karibu yangu.
Ndi. Ah, vraiment, vraiment, vraiment. C'est très bon.
Yesu na ye epai na yo ayenga moko te.
Intéressant. Vraiment intéressant.
Akamwambia umsogeze hapa karibu yangu.
Vraiment intéressant.
J'étais surpris kusikia protocole, mimi niko na se diriger côté ingine, yeye ananibeba kwenye yeye iko. Bon, table yabo yote ilikuwa benzake ba docteur et tout. Maintenant kwenye mimi nilikuwa naenda kulikuwa benzangu ba ku campus na nikakuwa obligé kuenda kule. Ndio akaanza malisolo pale.
Ah, yeah, vraiment.
Donc c'est un peu ça, c'est un peu ça. Et après quelques temps, vitu vikakuwa sawa.
Vraiment. La thé. Vraiment.
Et jusqu'à présent, nous sommes ensemble. Na mimi nashukuru Mungu malgré ma difficulté, mais tuko na surmonter quand même.
Applaudissons ces couples. Bien. C'est bon, c'est bon, c'est bon, c'est parti. Merci beaucoup. Ah, ma acclamation, c'est nous avons Piga mikono tuone. Merci beaucoup. Merci beaucoup, c'est bon. Ah, tungali tunakumbuka kunyuma hivi tena. Inataka ituambie mambo ilikuwa. Niko la bacha anza furahi furahi na vitu viendelee. Ah, amen, c'est bon.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Niko na cheka cheka. Kucheka cheka yangu ni furaha.
Vraiment.
Niko na furaha ya kubaprésenter hapa bibi mwenye abakunichaguliaka.
Vraiment.
Abakunichaguliaka nilimuchakulaka mie peke. Mi peke. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina yangu Jacques Ngoma Kipemba. Bibi yangu jina yake Mlebinge. Babembe wanasema Mlebinge imwikyo ingela binge. Nilikuwa napenda mfurahie kwa jina ya bibi yangu wenye
Ma umpige.
Bwana Yesu asifiwe. Nafurahia sana hii kipindi yenye tuko mwayo hapa. Kipindi yenye inanifasilite tena kuonekana mbele ya batu na bibi yangu. Huyu bibi mwenye mimi napenda sana. Lakini nitarudia kidogo juu ya kusema jinsi nilimpataka.
Ilikuwa
Bilikuwa kai.
c'est bon.
He. Maisha yangu mwa ile kipindi nilikuwa niko artiste comedien. Nilikuwa napenda kucheza théâtre sana. Nilitumika na Set for Common Ground, Centre Lokole. Baadhi ya benye biko hapa wanayua. Sasa mie na bibi yangu tukakuwa tuko batu bawili benye tuko na maisha yenye na utofauti kidogo. Bibi yangu yeye kazi yake ni maombi, kwaya, uimbaji. Maana yake ukipenda kumpata kwa haraka umutafute kanisa juu mu quartier kumpata ilikuwa ni vigumu kabisa.
Lakini nilimpendaka siku moya na sikupataka jinsi ya kumsogelea. Ile siku, ile ingine siku sasa, ile siku yenyewe ile
Ile yenyewe ya maneno.
Njoo hii.
Vraiment.
Nilikuwa natoka huku Kalinga no. Mikrofoni inanifanya okay.
C'est bon.
Nilikuwa natoka huku Kalinga no. Niko nashuka ngambo ya chini, tulikuwa na mtoto wa mama yangu mdogo, meyeye kuaje ni mkubwa sana kwangu. Jina yake Kasketi. Sasa tunashuka, tunafika pale pasi panaita ku parking ya kwa Kolo. Pale kukasoko. Wakati tulifika pale tunashuka na barabara, nikaona mbele yangu anakuya. Anakuya. Tulikuwa watatu. Mwenzetu akaona jinsi roho ya kupenda anaiona, anaanza ona roho yangu huku nje huku. Maana yake kupenda yangu ilijimanifest mpaka huku nje, nje. Akaona. Sasa nikashindwa nianzie wapi? Mamo, maverbe, madverbe zikakuwa zinakosa kabisa. Ndaanzia wapi? Lakini sasa nilianza pita, mwenzetu akaniambia gra, si njoo huyu. Nikasema njoo huyu aesa, tulikuwa naye convention, nikasema mara hapa huyu sasa njoo huyu njoo ananiunganisha kabisa direct direct.
Anani
Njoo mimi asema ni nini? Kusikia ni nini? Nikajiuliza, nitaongeza neno gani hapa? Neno ingine ikakosa. Nikasema ni weye, ni weye. Ni weye. Ni mimi nini? Nikasema ni wewe ndio nilikuwa napenda nikutafute, nikuone, niko kutafuta tafuta. Huko anitafutia wapi? Mimi ase nilikuona mwa siku okay. Ilikuwaka na magumu kidogo ya kusema, lakini nikalomba wakati ya kuongea naye. Ile siku haikukuwaka.
Kama hautengenezi hizi hisia, haudhibiti hisia hizo mbaya za kuharibu,
Acha niseme kitu
moja na mtu moja, utavuna kile ambacho unapanda. Chunga hasira yako juma mzima, utavuna matunda ya hasira isiyopenda suluhu kwa tatizo linalotokea.
Chunga
huzuni wako na utavuna kile ambacho unachokipanda.
Nataka sema
na mtu mmoja aliye hapa ya kwamba il n'y a jamais eu sur la terre
de couple
parfait. Hakuya kuwako
chini ya jua ndoa ambazo
hazikosi matatizo.
Hata katika Biblia.
Yo. Oh, asante. Mwanzo nitasema tu Mwanzo 21 mstari wa 8 hadi wa 13.
Shida ni huyu huyu
Sara.